Mwanahabari wetu Mike Kagongo kwa taarifa hiyo. Tukielekea maeneo mengine ni kwamba katika mji wa Sindo, kaunti ya Homa Bay, ibada ya kumbukumbu ya watu wanne waliofariki kwa huzuni ilifanyika leo ili kuyakumbuka maisha yao baada ya mafuriko makubwa yaliyotokea wiki 3 zilizopita. Janga hilo halikusababisha tu vifo bali pia liliacha zaidi ya kaya 100 zikikabiliana na athari zake, huku nyumba kadhaa zikisombwa na maji ya mafuriko.
Mimi nikaacha kwa varanda, wengine nikawaambia ingia kwa nyumba. Mvua ikanyesha kidogo, nikasikia kwa milima pu.
Waathirika wa mafuriko wakielezea masaibu yao.
Ile kwa milima nikaona moshi ile ambayo ni nyekundu zaidi huwezi ona tena. Sasa saa kidogo nikasikia uu, nyumba ikaanza kutingisa.
Ni maelezo ya kutisha kuhusu jambo ambalo sasa wamezoea, huku wakiwa wamejawa na hofu na kutetemeka. Aidha, ni maelezo ambayo ni ya kushangaza na ya kutosahaulika.
We were 11 children. We were 11 children. Out of 11, we are now remaining 8.
Baadhi yao wamepoteza wapendwa wao kwa mafuriko yaliyowaacha bila makao na hata mahali pa kuanza upya maisha yao tena.
Ndio tukaona chini ile ora imekuwa nyingi, ile flat imekuwa nyingi, ikapeleka manyumba yote. Ichapa sasa uzuri ilikuwa mchana. Watu wengi hawakukuwa kwa nyumba, wale wachache ambao walikuwa kwa nyumba wakasikia ngurumo wakatoroka.
Wanaamini kuwa kilio chao kitasikika na msaada utawajia hivi karibuni.
Now at under pressure, we don't know where to start and where we might end.
Mafuriko haya yalisababishwa na mvua kubwa iliyonyesha kote nchini kwa wiki kadhaa zilizopita na kusababisha uharibifu mkubwa kote nchini. Vera Alberta,